Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni MCL Digital na siku ya leo nzuri. Karibu sana mtazamaji wetu, karibu sana magazetini leo. Tunataka kukujuza kuhusiana na taarifa zilizofika kwenye gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Niko na Juliet Kulangwa. Juliet Kulangwa, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi nzuri. Katika gazeti la Mwananchi, habari kubwa siku ya leo, Jumamosi ya leo, inahusu waraka wa Pasaka ambao ulileta sintofahamu. Siku mbili tatu kulikuwa na taarifa kwamba serikali imetaka kanisa likanushe, lakini sasa serikali imeibuka imesema haiutambui waraka huo. Kwa hiyo Mwananchi asubuhi hii inakuletea kwa undani jinsi sarakasi hizo zilivyokuwa. Na habari ya pili inahusiana na mwanamke wa mjini Mang'ula ambaye inadaiwa alijifungua akiwa kituo cha polisi. Habari inakueleza saa 10 za mateso ya mwanamke huyu katika kituo cha polisi wakati akijifungua. Habari nyingine kubwa katika gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo inahusiana na ubadhirifu wa ushuru wa masoko katika jiji la Dar es Salaam. Kuna taarifa kwamba kuna shilingi milioni 200 zimepigwa za ushuru. Kujua ni kwa undani kuhusu habari hiyo, basi unaweza kukamata gazeti la Mwananchi asubuhi hii. Lakini leo ni Jumamosi, ndani ya gazeti la Mwananchi kuna habari za burudani. Ndani utakutana na rayc, anaeleza rayc ambaye amewahi kusumbuliwa na kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Anasema kuna kitu kingine kilimsumbua zaidi ya hicho. Yaani zaidi ya mateso aliyopata na dawa kulevya, kuna kitu kingine kilimsumbua. Ni kitu gani? Basi kamata gazeti lako la Mwananchi asubuhi hii. Labda tukija kwenye gazeti la The Citizen, kabla ya kwenda kwa Mwanaspoti twende kwa Citizen. Citizen nayo inakuletea simulizi ya mama aliyejifungua akiwa kituo cha polisi. Lakini wao wamekuja utofauti kidogo. Ukitaka kujua wao wametofautiana wapi na Mwananchi, basi kamata gazeti la The Citizen asubuhi. Katika habari ya waraka wa KKKT, Citizen inakuletea habari kuhusiana na kusimamishwa kwa mtu ambaye anadaiwa aliandika agizo la kutaka kanisa likanushe. Yeah, lakini pia tunaambiwa anatafutwa mtu ambaye alisambaza taarifa hiyo. Undani wa habari hiyo pia unaweza ukaisoma katika gazeti la The Citizen. Lakini habari nyingine nzuri ni kwamba serikali imezindua maabara ya kupima madini. Hii ni habari ya kipekee kabisa kwa sababu maabara hii kwa Afrika inakuwa ya kwanza na ya pili kwa duniani kama sikosei. Hii maabara itakuwa inafanya nini? Maabara inaweza kutambua yalipotoka madini. Kwa mfano hata yakikamatwa India yanaweza yakapimwa yakasema haya madini yalitoka Handeni au madini yalitoka sehemu fulani. Hiyo maabara ina uwezo wa kutambua namna hiyo. Undani wa kuhusu taarifa hiyo kama gazeti la Citizen asubuhi hii. Tukija kwenye Mwanaspoti, habari kubwa inahusiana na mchawi wa kocha wa Simba. Tunaambiwa Lechant, kocha wa Simba, ameondoka. Kitu gani kimemsababisha aondoke? Basi Mwanaspoti asubuhi hii inakuletea undani wa habari hiyo. Nani mchawi wa huyu kocha mpaka kaondoka? Katika habari nyingine nzuri kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba wamepata ahueni, na taarifa hii inamuhusu Manji. Nadhani mashabiki wa Yanga watakuwa wanaelewa ni kitu gani kinaendelea, lakini kama ufahamu unaweza ukakamata gazeti la Mwanaspoti ambao mbali na kusoma habari hiyo pia utasoma taarifa za usajili zinazoendelea katika klabu hiyo ya Jangwani. Habari nyingine kubwa leo, kuna timu mbili kubwa zinashuka dimbani ambao ni timu Samatta na timu Alikiba. Leo wanashuka dimbani uwanja wa Taifa, na lengo la mechi hii ni kuchangia elimu. Basi kwa kifupi tu hizo ndio habari ambazo tunazo kwenye gazeti la Mwanaspoti, The Citizen na Mwananchi asubuhi hii.
Na mtazamaji, asante sana. Ulikuwa na Juliet Kulangwa akikupatia taarifa zilizofika kwenye ama taarifa zitakazo kuwepo kwenye gazeti za leo, Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Sasa cha kufanya ni wewe kwenda tu dukani ama sehemu yote ambapo utapata nakala ya gazeti kati ya magazeti haya uweze kupata taarifa hizo kwa undani zaidi. Mimi naitwa David Moses. Tukutane tena wakati mwingine. Hii ni MCL Digital. Usiache kusubscribe kwenye hapo kwenye hicho kitufe chekundu hapo, subscribe ili uendelee kupata taarifa hizi kwa undani. Pia usiache kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandaoni Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini kupitia website ya mwananchi.co.tz na citizen.co.tz utapata taarifa zote vizuri kwa undani na kwa kina haswa. Mimi naitwa David Moses, asante.